Ni replacement ya Clement Mzize. Umeona? Moja kati ya talent nzuri we Edmund John, wale vijana ambao wamepita kwenye misingi mizuri ya mpira wa miguu. Unaikumbuka ile Alliance iliyotoka kina Israel Patrick Mwenda, sibula vizuri eh? Ukija wakina hawa Morris Abraham mpaka kuja wakina Kevin John Mbappe, ndio unampata Edmund John. Ni kwa sababu hakupata mazingira mazuri, facilities nzuri za kufanya training na kadhalika, lakini anapoenda Young Africans anaenda kukutana na hivyo vitu. Kwa hiyo kitu ambacho kilichobakia ni Young Africans waweze kumtengeneza, kumsafisha na kumpa platform ya kuonekana kama ilivyokuwa kwa Clement Mzize, ila baadaye sasa isije kusema kwamba oh, tumemsaidia. Hayo ndio mambo sitaki mimi, au watu wanaomsimamia hivi sasa, watu ambao wanapambana na kumfikisha pale, watu wakaanza kuwakataa, kaanza kuwaita mawinga. Hicho ni kitu ambacho mimi nafikiri itakuwa sio fair. Hiyo itakuwa ni tabia mbaya, si mra vizuri. Young Africans ni sehemu ambapo panakupa platform, basi wampe hiyo platform bwana mdogo, na yeye asafishe nyota, aonekane, muone, atengeneze na yeye ubora wake, muone, kama ilivyokuwa kwa Clement Mzize. Baada ya hapo, kama inakuja biashara, bwana mdogo ana ndoto labda za kuchezea nje, wamwache aondoke. Binafsi ni kwa Edmund John ni winga pase, ana uwezo wa kutokea kushoto, muone, ana skills, uwezo mkubwa sana wa kiufundi bwana mdogo, ana spidi, msumbufu, mbishi mbishi hivi. Kwa kikubwa na changamoto ambayo anaenda kukutana nayo kwenye kosi ya Young Africans ni kugombania namba, yani kuhakikisha kwamba anagombania namba, kwa sababu anapoenda kiukweli ni pazito. Umeelewa vizuri eh? Unaenda kukutana na kina Pacome Zouzoua bora, unaenda kukutana na kina Celestine Akua, Maxi Mpia Nzengeli, one of the best player kwenye coast ya Young Africans. Maxi Mpia Nzengeli mchezaji wangu pendwa kabisa na mkubali mno. Umeona? Unaenda kukutana nao. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unagangamala kama alivyofanya Mzize. Mzize kwenye kundi la kina Mayele, kwenye kundi la kina Musonda, kagangamala. Mwisho wa siku wanayanga walikuwa wanamkataa, wanamsema na kadhalika. Umeona? Sisi tukawa tunasimama kidete wengine hapa mpaka tunatukana matusi. Lakini leo hii kaonekana lulu anauzwa dola milioni 1 Clement Mzize. So ni changamoto kwa Edmund John, umeona, endapo kama atatangazwa na Young Africans kwa mchezaji wao mpya, kugombania namba, kuonyesha ubora tuliomwona nao akiwa Geita Gold, akiwa Singida Black Stars mpaka leo hapa alipofika, ili kuwapa raha wananchi, kuwapa raha wanajangwani, kwa sababu Jangwani pale ni raha na wameshazoea.